Tumetembelea maeneo mbalimbali kwenye karakana, kwenye madarasa, umeona vitu vikubwa sana vilivyofanyika. Kwa hiyo kwa kweli hili ni juhudi kubwa sana ambazo serikali imezifanya na tunazipongeza. Na sisi kama Benki ya Dunia tuko tayari kushirikiana na serikali katika hatua zote zinazohitajika kuhakikisha kwamba serikali inatoa mafunzo ambayo yanahitajika na soko la ajira. Lakini vile vile nikipongeze chuo kwa kusimamia mradi huu vizuri, na tunashukuru kwamba kile kitu ambacho tulipanga nao tukifanye wanakifanya na wanakitekeleza vizuri. Nipongeze vile vile serikali pamoja na chuo na vyuo vyote ambavyo vinne vinavyoshiriki kwenye mradi. Imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaongeza udahili wa wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike. Kama tulivyoona kwamba wakati mradi unaanza tulikuwa na 10% ya wanawake ambao wanashiriki katika mafunzo, hasa katika hizi fani ambazo tunaziita ni ngumu, ni za kiume zaidi, ambazo tunaita ni fani za sayansi na teknolojia, hasa za uhandisi. Lakini sasa hivi kama tulivyoambiwa tangu jana, tunaona kwamba udahili umeshafika 26% na imani katika chuo hiki ni zaidi ya 26%. Hii ni kwa kweli ni mafanikio makubwa sana na tunawapongeza sana. Na kwa upande mwingine sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyinyi. Tunazidi kuwashauri kwamba tuongeze juhudi kubwa, tuhakikishe kwamba haya majengo kufika mwezi wa kwanza yao yamekamilika na wanafunzi waweze kuyatumia. Asanteni sana.
Wanafunzi ambao watamaliza hapa watoke na ujuzi wa hali ya juu na wapate, wakienda kwenye ajira tusipate kulalamikiwa kwamba wana ujuzi hautoshelezi. Maanake tumekuwa tukisikia kwamba wanafunzi wanaenda wanalalamikiwa kwamba ujuzi wao haufikii viwango. Kwa hiyo taasisi hizi zimeanzishwa mahususi katika kukuza huo ujuzi, na ni vifaa vitanunuliwa vya hali ya juu, na wameshaanza kununua na wameshaanza kuvitumia, na sasa hivi tunapata matokeo chanya kwenye waajiri kwamba wanafunzi saizi wana ujuzi wao ni bora zaidi. Na pia taasisi hizi zimeletwa mahususi kwani kuna madarasa pia yamejengwa, kuna mabweni kama tunavyoona hapa nyuma yangu, kuna bweni linalochukua wanafunzi zaidi ya 1500. Ni kwamba tunaongeza udahili kwamba wazalishaji wawe wa kutosha wanaporudi kwenye ajira zao.
Muhimu ambacho naweza kuongelea kwa vile sisi kama Inter-University Council for East Africa au Baraza la Vyuo Vikuu la Jumuiya ya Afrika Mashariki tumepewa jukumu na Benki ya Dunia kuratibu huu mradi kwa nchi zote tatu, ambao tuna vituo vya umahiri jumla 16, 7 viko Ethiopia, 5 viko Kenya, 4 viko Tanzania. Na chuo cha usafirishaji cha Tanzania ni moja wapo ya vituo mahiri ambayo inaangazia zaidi masuala ya ufundishaji wa marubani na wahandisi wa masuala ya ndege. Kwa upande wetu sisi kama Inter-University Council for East Africa tunauona mradi huu kuwa ni wa muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba hivi vituo vya umahiri, kwa mfano chuo cha usafirishaji hiki, sio tu kwamba ni chuo cha Tanzania, ni chuo cha kikanda, kwamba tunategemea masuala yote ya ufundishaji mambo ya rubani na wahandisi wa ndege kutoka nchi zote za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja kusoma hapa. Na ni kwamba tunafungua pia ajira tu, si tu kwa wahitimu wa chuo hiki, lakini pia wahitimu wa chuo hiki wanaweza kwenda kufanya kazi katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na zaidi ya hapo, kwa sababu unajua kama masuala ya urubani na uhandisi wa ndege ni nafasi ambayo ina wataalamu wachache sana duniani. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchango wa chuo hiki utakuwa ni mkubwa sana, si kwa Tanzania, lakini kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kanda yote kwa ujumla. Na tunategemea wanafunzi na walimu wa chuo hiki watachangia pia kuendeleza sekta hii kwa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, si kwa Tanzania tu.